Salama wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hizi health juices ambazo ni tamu sana, rahisi kuandaa ila zina faida nyingi mno. Yaani leo nimeona nisiwaletee masotojo ila niwape hii mbinu ambayo pia na mimi nimeanza kuitumia na naona ina manufaa. Na kwa wale watu ambao wanapenda sukari, soda, andaa tu, hifadhi hata za siku 7. Ukijisikia hamu ya soda, chukua chupa moja au glasi kunywa, itakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi maradhi yamekuwa ni mengi sana, watu wanaugua sana na hatujui tatizo ni nini. Na ukipata vitu ambavyo ni organic ni vizuri zaidi. Sasa ya kwanza kabisa, hapo baada ya kusafisha vitu utaona nitaanza kuandaa huko mbele. Ni aina tu, ni jinsi ya kuandaa, lakini ingredients, idadi niliyotumia nitakuwekea katika description box ili usichanganye. Na usizidishe wala kupunguza ingredients ili upate ladha ambayo ni nzuri. Juice ya kwanza ni Green Fat Burner. Hii inasaidia katika wale watu wanaopata bloating za mara kwa mara, kujaa kwa tumbo. Unakuta mtu anashinda vizuri lakini baadaye tumbo linaonekana kama mtu mwenye mimba miezi 5. Hiyo ni bloating. Kwa hiyo hii juice ya Green Fat Burner inasaidia. Nyingine ni Green Energy, hii inasaidia, ni Carrot Energy, inasaidia kuboost energy yako. Kama unajihisi lazy, umetoka kazini umechoka, ukinywa inakusaidia. Nyingine ni Apple Celery ambayo hii inasaidia kukata hamu ya kula kwa wale watu wa diet wale, inakufanya ujione muda mrefu umeshiba. Nyingine ni Deep Green Detox, ni pia ni nzuri kwa watu wanaopunguza uzito. Kama tujuavyo, huwezi ukaanza diet bila kujifanyia detoxification ya mwili wako na pia kitu cha kuboost metabolism. Basi hii juice nayo pia ni nzuri, ni health, lakini itakusaidia hiyo kudetox na kuboost metabolism yako. Kitu kingine ni Beetroot Boost. Hii kwa kweli mimi naipenda, si kwa vile napenda sukari, ila hii Beetroot Boost inasaidia sana. Ni nzuri, ina kajiutamu fulani hivi na inasaidia kuongeza nguvu, lakini pia wakati wa kurecover, kama umetoka kufanya mazoezi, ulikuwa una mgonjwa anaumwa, anafanyaje wakati wa kurecover, ukimpa hii itamsaidia. Kitu kingine ni Pineapple Light. Hii nayo ina nanasi kama unavyoona hapo na ina refresh sana. Kuna jinsi inasaidia ukinywa, hata kama una hamu ya kunywa soda inakata ile hamu, unakuwa una refresh. Lakini mpendwa, usinywe sana, yani mara kwa mara hizi zenye sukari sukari, kwa sababu utakuwa haujafanya chochote. Yani inakusaidia tu kuacha kutumia zile artificial ukatumia hii natural. Kwa wiki mara moja sio mbaya. Juice nyingine ni Simple Green Reset. Hii unaweza ukaitumia hasa labda siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu, yani unaweka tu mambo yako yanakuwa sawa, lakini pia inasaidia kuhydrate kwa wale watu ambao wanasikia kiu mara kwa mara. Ukinywa hii juice inasaidia sana. Mpendwa, nina imani recipe za hizi juice za aina 7 zitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa wale watu ambao ni wagonjwa wanaotaka kupunguza uzito, ni juices ambazo ni nzuri sana. Ingredient utazipata kwenye description box. Usisahau kulike, kushare na watu wapendao, kucomment kama una swali lolote. Nikipata nafasi nitakujibu mpendwa wangu. Na usibanduke katika peji yangu, kwani nitakuletea recipe nyingine nyingi nzuri za health kama hizi, zile za masotojo ambazo wengi tunazipenda, lakini kubwa kuliko ni tusaidiane kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na usisahau afya yako ndiyo kila kitu, tule tuwezavyo, ila usisahau afya yako. Hadi wakati mwingine, Mungu akipenda, ninawapenda sana. Shukran.